السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي في فناء الخلق أكبر عبرة، ولي في فناء الخلق أكبر عبرة لمن كان في بحر الحقيقة راق، شخوص وأشكال ملوك وأتباع تمر وتنقضي فتفنى جميعا والمهيمن باقي. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا محمد رسول الله. والله ما خلق الإله ولا برأ بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى، صلاة دائمة مستمرة إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أسأل الله أن يتقبل مني ومنكم الصيام والقيام. تحدثنا بالأمس عن أصحمة ابن أبجر أو المعروف بالنجاشي الذي ذكر من الصحابة وذكر من التابعين كذلك. Ibn Hajar al-Asqalani alipotaja masahaba katika historia za masahaba alimuingiza mfalme Najashi katika masahaba, liannahu asara an-nabii, hata kama hakumuona bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile anaingizwa katika tabi'in wanapotajwa matabi'in. Kwa hiyo kazipata sharaf zote hizi mbili. Na jana kama ulikuwa nasi pamoja, tulizungumza awamu ya kwanza ya maisha ya Najashi na alivyowapokea Waislamu kutoka Makka baada ya kuhujumiwa na kupata adhabu kwa wingi, na tukazungumza sharaf iliyoipata Afrika ambayo ni Ethiopia kwa kuhamiwa na mabwana wakubwa hawa ambao walikuwa wakikaa jamban ala jambin pamoja na Sayyidina Muhammad. Kuna baadhi ya nchi zinapata sharaf kwa sababu ya ugeni tu. Kama leo utaona sharaf labda kuingia katika nchi yako mgeni fulani, ukaona fulani hata fulani kaja katika nchi yangu, kwa hiyo nchi inatasharaf. Au nyumbani kwako kaja mgeni aina fulani, leo nyumbani kwangu bwana kuna baraka kubwa, kama walivyokuwa wakifanya masahaba. Mtume siku moja alitoka usiku, usiku ule ulikuwa wa kiza, akawa anazunguka zunguka kidogo pale Madina. Baada ya kuzunguka hatua chache, akamkuta rafiki yake kipenzi Abu Bakr as-Siddiq, akamuuliza, ya Rasulullah, ma alladhi akhrajaka fi hadhihi saa? Ya Rasulullah, ni lipi lilokutoa katika saa kama hii? Akaambia Abu Bakr, ma akhrajani illa al-ju', njaa ndio ilonitoa katika saa hii. Akaambia Rasulullah, wa ana ma akhrajani illa al-ju', na mimi hiyo hiyo njaa ilokutoa wewe ndio ilonitoa mimi ya Rasulullah. Wakaondoka Abu Bakri pamoja na bwana Mtume mbele kidogo, akamkuta Umar ibn al-Khattab. Umar akawauliza mtu na rafiki yake, ma akhrajakuma fi hadhihi saa, ewe Mtume na ewe Abu Bakri, kilichokutoeni saa hii ni kipi? Mtume na Abu Bakri akajibu, akamjibu Umar akamwambia, ma akhrajana illa al-juu ya Umar, njaa ndio iliotutoa sasa hivi. Njaa tulisema wakati Juha alipokuwa amealikwa, Anakula mayai, anakula vitamu vitamu vyote, mwenzake kamkamata mkono, anamwambia bwana, usile mayai haya, hayatukufaa wewe kwa afya yako, sababu Imam Shafi kasema juu. Akamwambia usimtajie mambo ya Shafi wala nani, aljuu la madhhaba la, njaa haina madhehebu bwana, njaa haina Shafi wala Malik wala Hanbali wala Ibadhi. Usahihi kumdanganya. Anasema njaa haina madhehebu. Kwa hiyo njaa ni mwanamume. Ndio maana sisi nuhadhibu nufusana wa nuqarribuha ila Allah bisawm, tunataqarrab kwa Mwenyezi Mungu kwa kukaa na saum ili tupate ukuruba zaidi kwa Allah subhanahu. Kaambia Umar, ma kharajana illa aljuu, njaa iliyotutoa sisi. Na Umar akasema wallahi ma akhrajani illa aljuu ya Rasulullah, na mimi kilichonitoa saa hii ni njaa. Kwa Mtume katolewa na njaa, Abu Bakr katolewa na njaa, na Umar katolewa na njaa. Raisi na mawaziri wake wawili hawa ni njaa ndio iliwatoa majumbani mwao, na njaa ikianza kutaharak, hata kitanda kizuri unakiona kinawaka moto kwa njaa, hakulaliki. Wakaondoka wakaelekea katika nyumba moja miongoni mwa nyumba za maansari wa Madina. Yule ansari alikuwa hayupo, alikuwepo mke wake. Bibi yule alipowaona Bwana Mtume na masahaba wake wawili wameelekea kule, haraka haraka akaanza kumtafuta mumewe, akajua ugeni huu unakuja hapa. Basi mume akazipata habari kwamba nyumbani kwako leo ugeni uliokuwepo hujawahi kuupata. Akafika anamwona Mtume na Abubakar na Umar, akasema kimoyomoyo huku akimshukuru Mungu, wallahi hakuna mtu katika ulimwengu siku ya leo alioneemeka kwa ugeni kama Mwenyezi Mungu alivyoniletea mimi ugeni. Ama kweli leo Rasulul Islam wa sahibahu Al-Faruq wa Siddiq wote wako nyumbani kwangu. Hakubabaika. Au akawauliza, vipi, mbona mmenijia saa hii na ni nyakati za usiku, mmealikwa? Hakuwauliza hivyo, au nionyesheni kadi zenu, hamna. Anawauliza, anamuomba Mungu, anasema ama mimi leo nimebahatika kupata ugeni kama huu wa Mtume na sahaba zake wawili, nimebahatika kweli kweli. Basi alipowaona tu akakimbilia kuleta tende, akakimbilia kuchinja mnyama, akakimbilia kuwafanyia ikramu ya maziwa. Alhasil Bwana Mtume anamuona yule bwana anatoka mbio, anaambia angalia kidogo, alikuwa hanyonyeshi watoto, ukamkosesha mtoto maziwa yake. Mtume shajua anakwenda kuchinjiwa na maziwa kidogo yalikuwa kazi, tuletee na hivi na hivi. Wamekaa pale, mara wanaona neema zinaletwa, tende, maziwa, nyama, wamekula wameshiba. Baada ya kushiba, Mtume akamgeukia Abubakar na Umar akamwambia, wallahi latusalunna yawma idhin anin naim, hizi ni neema mmeneemeshwa na Mwenyezi Mungu, na mtaulizwa siku ya Kiyama mlivyozitumia na mlivyozipokea neema hizi. Kwa hiyo nyumba ile kwa siku ile ilitasharaf, ilipata sharaf kubwa. Kwa hiyo nyumba zina tasharaf na nchi zina tasharaf, na moja katika nchi zilizotasharaf wakati huo katika Afrika ni Ethiopia. Unavyojua Ethiopia imepakana kidogo na bara la Arabu kwa sababu ile baharu na za Bahrul Ahmar, yani basi Red Sea. Kuna mahala kidogo ambapo kuna kama mikono miwili midogo, moja inakwenda huku mwingine inakwenda huku. Basi Waislamu walitoka katika jazira wakaingia tu katika Habasha. Ugeni huu ulikuwemo ndani yake na watu vigogo vigogo kama vile Sayyidina Uthman ibn Affan, watu wa mwanzo kuhamia Ethiopia, Uthman ibn Affan, Uthman ibn Mad'un. Na Uthman ibn Affan alikuwemo mke wake anaitwa Sayyida Ruqayya binti Muhammad ibn Abdullah. Angalia watu waliofika Ethiopia, mkwewe Bwana Mtume Uthman ibn Affan na bintiwe Bwana Mtume Sayyida Ruqayya. Uthman ibn Mad'un mtu wa kwanza katika Muhajirina aliyekufa na kuzikwa Baqi. Uthman ibn Mad'un, wanasema wanachuoni wa Yesu ndio mtu wa kwanza kufa katika masahaba kwa upande wa Muhajirin aliyezikwa katika Baqi al-Gharqad.
Na As'ad ibn Zurara ni mtu wa kwanza kufa au kuzikwa katika upande wa Ansar, aliozikwa katika Baqi al-Gharqad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakabali watu hawa kwa radhi zake, kwani wameutumikia Uislamu kwa mwanzo mwanzo kabisa. Kisha wakaingia na kundi la pili la kina Jaafar, hao Jaafar ibn Abi Talib, hawa wote. Na Jaafar tulimsifu kwamba anaitwa Tayyar, ndege. Ndege alikuwa hakuitwa ndege isipokuwa kwa sababu ya kukata mikono yake yote miwili. Awadallahu lahu wa bihima janahaini yatiru bihima fil janna, kapewa mabawa mawili anaruka nayo katika jannati al-Firdaus, ndio kaitwa nani? At-Tayyar. Na ndani ya msafara huo alikuwemo vile vile Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyan. Hapo alikuwa kabla ya kuolewa na nani? Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mume wake alikuwa akiitwa Ubaidillah ibn Jahsh, ndio ameondoka naye kutoka Maka wamekwenda zao Ethiopia. Na ndani ya msafara huo vile vile alikuwepo sahaba akiitwa Khalid ibn Sa'id ibn al-As. Alhasil, masahaba walifika 83 wote waliotoka Maka wakaingia Ethiopia, na tasharafat Ethiopia kwa sababu ya msafara kama huu. Na kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia waje huku? Watu wengine wanafikiria Uislamu ni dini ya Waarabu tu. Wakitajia Uislamu wanaona ni Uarabu peke yake au Uarabu ni Uislamu tu. Ndio maana Bwana Mtume alitaka kufuta dhana kama hizi. Angalia mahala anapowapeleka Waislamu wenzake au watu wake, mwambie nendeni Ethiopia, Afrika. Huyo hakuna Waarabu. Kisha kaambia inna biha malikan, nchi hiyo yupo mfalme, la yudhlamu indahu ahad, hadhulumiwi mtu mbele yake. Ile dhanna ya kwamba Uislamu ni Uarabu au Uislamu ni dini ya Waarabu peke yao, Bwana Mtume alitaka kuifuta, aeke dhanna kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, Mtume ni mtume wa wote, alarabu walajamu, waliokuwa Waarabu na waliokuwa na makabila mengine mengine. Ndio maana watu wanahamia, hawakwenda katika nchi yoyote nyingine, wakaelekea Ethiopia, watu ambao ni weusi na ni Waafrika, wakaenda kule na wakapokewa vizuri. Nani aliwapokea? Ashamatu ibn Abjar, ambaye kwa Kiarabu jina lake linafasiriwa kama Atiya, kwa nickname au kwa laqab tunamwita Najashi. Na Najashi huyu ndiye Najashi ambaye tumemzungumza jana. Taala linukmila qissatana, njoni sasa Waislamu tukamilishe kisa kilichobaki cha kumuhusu huyu bwana An-Najashi, na nitakuchukueni kuanzia pale mahala ambapo tulifikia. Tulifika katika sehemu ambayo Najashi baada ya kuwaita tena Waislamu, baada ya kupewa dhana kwamba Waislamu wanamtukana Isa ambaye yeye anamuita mtume wake au anamuita mwana wa Mungu kama wanavyoita watu wa leo, alikasirika sana, akaambia uduuhum, waiteni tena Waislamu waje kwa mara ya pili. Waislamu wakakusanyika, wakaulizana, ma naqulu lirajulin idha ji'tumuh, ma taquluna lirajulin idha ji'tumuh, mtakwenda kusema nini? Jamaa anatuita tena kwa mara ya pili, na tumemuona pale kafiri Amr ibn al-As. Wakati huo Amr ibn al-As alikuja kusilimu baadaye, Iraq alikuwa bado yuko katika daulatul kufri. Kwa hiyo kishafika Amr ibn al-As na kaja mwingine anaitwa nani? Abdullah. Amefika na yeye vile vile kuja kueleza uchungu ambao wameupata na chuki dhidi ya Waislamu. Waislamu walipofika mbele ya Najashi wakaulizwa, ma taquluna fi Isa ibn Maryam, mnasema nini kumuhusu Isa? Jafar akasema naqulu fihi ma qala sayyiduna Muhammad, tunamzungumza Isa kama vile alivyosema mtume wetu Muhammad. Huwa Abdullah, yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu, wa rasuluhu, na ni mjumbe wake, wa kalimatuhu alqaha ila Maryam albatul aladra, na huyo Isa ni neno la Mungu ambalo neno hili kalisema kwa bibi Maryam albatul. Alipoambiwa vile akasema naam, wallahi ma zada ala Isa qida anmulatin fima qultum, Huyo Isa hakuzidi hata ncha ya kidole katika hayo mlioyazungumza. Hivyo walivyomsema kwamba ni Abdullah, ndivyo alivyo Isa. Aliposema maneno haya ndipo mambo yaliharibika mbele ya makasisi wake na walimu wake pale mbele, wote wakaguna mguno mkubwa sana. Walipoguna, Najashi akamwambia, wa inna khartum, hata mkiguna hivi nilivyosema mimi na walivyosema hawa ndo ukweli ulivyo. Kuanzia hapo ikatajwa na ikaelezwa katika mji, laqad ghayyara almaliku dina, mfalme jama kishabadilisha dini yake, kishaihama dini yake, kamtuhumu Isa kwamba ni mtumwa, ile abdu, mtumwa. Na kuna fahari kubwa mtu kuwa mtumwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa ta'ala, hawajui mtumishi wa Mwenyezi Mungu, mtumishi. Neno khadim ni neno kama utalidhania kwamba ni neno linalochukiza, lakini mfalme wa Saudia ambaye anafagia Al-Kaaba au anachunga Al-Kaaba akajionea fahari kusema mimi ni khadimul haramaini sharifat, mimi ni mtumishi wa misikiti miwili, msikiti wa Makka na msikiti wa Madina. Hakutaka kujipa jina lingine, akasema mimi ni khadim, ni mtumishi. Lakini mtumishi wa nani? Misikiti ambao ukiswali swala moja ni sawa sana 100,000 katika misikiti mingine. Msikiti wa Makka, msikiti ambao ukiswali na swala moja ni sawa sana 1,000 katika misikiti mingine, msikiti wa Madina. Sasa yeye anatafakhar kwamba mimi ndo khadim wa msikiti huu na msikiti mwingine. Fahari kubwa mtu kuwa mtumishi katika misikiti miwili hiyo. Ufagie tu katika msikiti wa Mtume utajionaje wewe? Ufagie tu katika msikiti wa Maka, wewe ndo mtumishi wake, unafagia fagia, utakuwa na daraja gani? Bwana Mtume aliuliza, hii kaburi ya nani? Akaambia kaburi hii ya mwanamke alikuwa akifagia msikiti. Msikiti wako ya Rasulullah. Alikufa lini? Kafa wakati wa kailula, umelala, tumeogopa kuja kukuamsha, kukuharibia starehe zako. Mtume akakasirika, akasema la tafalu, msije mkafanya tena. Akhbiruni bikulli man yamutu minkum fa inna hadhihi alqubura mamlu'atun dhulma wa inna Allaha munawwiruha ala ahliha bisababi salati alayhim. Msifanye tena siku nyingine akifa mtu niamsheni, hata kama nimelala mimi nimswalie, kwa sababu makaburi yanakiza na Mungu anaweka mwangaza kwa sababu ya sala yangu ninayowasalia watu hao. Na huyu alikuwa kazikwa hapa, kana alikuwa bibi huyu taknusul masjid, alikuwa akiufagia msikiti. Bwana Mtume kenda mpaka mbele ya kaburi lake akamsalia pale pale kaburini na kishazikwa, akamsalia na kishazikwa. Hakutaka kumwachia hivi hivi. Mtu alikuwa akiufagia msikiti wake, msikiti wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, aende bila sala ya Mtume, pamoja na kwamba masahaba wameshamsalia wao, Mtume hakukubali sala ya Mtume hiyo. Waislamu sisi tumekosa sala ya Mtume, lakini kuna sala nyingine Bwana Mtume swalla salam katuambia tunaipata, lakini kuwe na sharti ya imani, sala ya malaika. Kama mtu ni muumin, akishuka kufa kwake anasaliwa na kila malaika, yusallat alayhi kullu malakin fi samai wal ard, ile roho yake inaombewa rehma na malaika wa mbinguni na ardhini. Lakini idha mata al-abdu al-mu'min, awe ni mtu muislamu na muumini wa kweli. Hivyo ndivyo ilivyo. Hata mkiguna wakaguna wakamtangazia kwamba kaacha dini, naam, watu wakahamaki sana. Limadha yasubu Isa wayattahimuhu wayaqulu biannahu abd, mbona amemtukana, amemshusha hadhi, amesema ni mtumwa. Sisi tunamwamini kivingine kabisa, yeye anasema ni mtumwa. Kwa nini haya yote anayasema Najashi? Fatanakara alibadu, watu wakaanza kumchukia, wakaunda jeshi kubwa, wakamjia Najashi. Najashi aliposikia kwamba jeshi linatoka kwa ajili yangu, kamuita Jaafar Tayyar, akamwambia laqad hayyatu lakum sufunan ala shatii albahr, jamani, nimeshakuandalieni majahazi yako ufuoni kule, kuna jeshi linakuja, jeshi hili likiniua mimi, fadhhabu ila biladikum, na kuombeni msafiri mrudi makwenu, sina furaha na sina hakika kama atakuja mtu atakusikitikieni, ujirani wenu utaharibika mno, nikiuawa ondokeni. Wa in dhafartu, Lakini Mungu akinipa ushindi, farji'u wastaqiru fi biladi, rudini na muishi kwa utulivu katika nchi yangu. Mimi nakuambieni sasa hivi ni wakati, nendeni katika majahazi. Waislamu wakafuata amri ya Najashi. Angalia hubban bainahum wa bainahu, mapenzi makubwa, mapenzi makubwa ambayo ndugu zao Maka wamekosa kuwapa, bali wanawaadhibu, bali mpaka walipofika kule wanataka kuwatoa warudishe kule, kama si Najashi kukataa. Jeshi limefika mlangoni, linamwita Najashi, ukhruj ilaina, toka sasa. Ya man tattahimu, ewe unayemtuhumu ibn Allah, mwana wa Mungu, toka sasa. Najashi akatoka. Alipofika mlangoni akarudi ndani kidogo, akachukua ngozi ya paa, yani hizi ndio ilikuwa kama waraka karatasi zao wakati huo, ngozi nyembamba nyembamba, kaiweka, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Akaiandika shahada katika ngozi ya paa, wa anna Isa kalimat Allah wa abdullah, na nashuhudia kwamba Isa, wa anna Isa abdullah, nashuhudia kwamba ni mja wa Mwenyezi Mungu, wa kalimatuhu, na ni neno lake. Neno maana ya kun fayakun, kaumbwa hivyo, ndio maana ya neno. Kaandika shahada, kisha kaiandika katika ngozi ya paa, kisha ngozi ile akaikunja vizuri, akaiweka katika kifua chake, kisha akavaa nguo inaitwa qibaa. Qibaa ni kama kizibao ambacho watu wanavaa, kisha juu yake wanavaa na koti. Kwa hiyo nguo hiyo ilikuwa ndani na imeficha shahada aliyoiandika katika kifua chake, kisha amestiri na nguo nyingine juu, kisha akatoka mbele ya jeshi linalomwita. Alipofika akawauliza swali, ya ahla alhabasha, enyi Wahabeshi, limadha kharajtum alayya, kwa nini mmenitokea kutaka kuja kunidhuru? Kaifa raaitum sirati, mumeona vipi sira zangu wakati ninakuongozeni? Qalu khaira sira, wote wakajibu tumekuona kwamba siasa zako na sira yako ni sira nzuri, hatujawahi kuziona. Wamekubali kwamba ni mzuri wa sira, na naam, alikuwa na justice katika utawala wake, adala ilikuwa imeenea katika kila mahali. Akaambia fi khairi sura, fi khairi sira, uko katika sira nzuri wewe Najashi. Akamwambia falimadha kharajtum alayya, kama sira yangu ni nzuri, kwa nini mmenitokea mnataka kuniua? Akamwambia liannaka ittahamta Isa wa zaamta annahu abd, sisi tunatoka kwa sababu umemtuhumu Isa, unasema ni mtumwa, hilo ndio lilotuudhi, na sisi hatukuachi maadamu umesema maneno hayo. Akawauliza, madha taquluna antum fi Isa, kwani nyie mnasemaje kumuhusu Isa kama mimi nimesema hivyo? Wakasema nahnu naqulu huwa ibnullah, sisi tunasema Isa ni mwana wa Mungu. Mnasemaje? Naqulu huwa ibnullah, tunasema Isa ni mwana wa Mungu. Kauliza tena mnasemaje? Huwa ibnullah, ni mwana wa Mungu. Akasema ushihidukum anna Isa ma zada ala hadha shay'an. Akapeleka mkono wake mahala alipoandika shahada, akasema nakushuhudisheni kwamba Isa hakuzidi juu ya hilo mlolisema kitu chochote, lakini mkono wake umekwenda katika shahada, kwa maana kwamba Isa hakuzidi juu ya maneno haya aliyoyaandika kitu chochote. Wale wakaamka furaha, wakatikisika. Yaani ni kama tauria akatumia Najashi. Wao walisema huwa ibnullah, yeye anasema ushidukum annahu ma zada ala hadha, yeye ni mwana wa Mungu. Anasema naamini na nakushuhudisheni kwamba yeye hakuzidi juu ya hili. Sasa wakafikiria juu ya hilo kwamba ni mwana wa Mungu. Sasa kumbe juu ya hili, maanake juu ya kile kizibao alichokivaa ndani yake kuna nini? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa anna Isa kalimatullahi wa ruhuhu. Anasema hakuzidi Isa juu ya hili. Wale kafikiri hakuzidi juu ya kuwa yeye ni mwana wa Mungu. Wakaondoka pale wana furaha, wanatamani kumbeba, sababu wameshasikia neno lililowaridhisha. Famfaddu, wakaondoka. Walipoondoka Waislamu wakarudi wakaishi katika nchi ya Habasha kwa furaha na amani. Kama Mtume anazipata habari zake anafurahi kuhusu Najashi.
Mwezi wa kwanza katika mwaka wa 7 Hijria, Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuandika barua kuwapelekea wafalme. Na Mtume alikuwa haandiki isipokuwa yeye alikuwa akiandikiwa, kwa sababu kana la yaqra wala yaktub. Mtume alikuwa haandiki wala hasomi, ndo nabiyun ummi, huwa al-ummi alladhi allama al-mutaallimin. Lakini ajabu ni kwamba yeye wanaojua kuandika wote na kusoma aliwasomesha yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaitwa vijana katika umri mwanzo mwanzo kabisa, wakasomeshwa lugha tofauti. Hawa wamesoma Kikibti, hawa wamesoma Kihabeshi, hawa wamesoma Kirum, wala wamesoma Kifursi. Alhasil hizi lugha zilisomeshwa kwa ajili ya dawa, na leo tunataka vijana wazisome lugha za watu wengine. Nasema man taallama lughata qaumin amina min makrihim, mwenye kusoma lugha ya watu basi ataokoka na vitimbi vyao. Tunawataka watu wasome Kiingereza, Kitaliano, Kifaransa, Kispanish, Kijerumani, Kiswahili na lugha nyingine zilizotandawazi zilizoenea katika ulimwengu. Watu tunawataka vijana lazima tusome hizo lugha, usibakie na lugha moja tu. Wewe unajua isipokuwa Kiswahili ndio lugha yetu, lakini na vile tuongeze na bidii nyingine, tukiitwa mahala popote palipokuwa na lugha ambazo zinazungumzwa ulimwenguni, hasa hizi international languages ambazo zinazungumzwa katika kila mahali, Kiingereza, Kifaransa, Kiarabu, Kijerumani na halum majara. Waislamu wawe mbele sana kuzitafuta lugha hizi kwa minajili ya kueneza nini Uislamu mbele, na hivi ndivyo Uislamu unatakikana. Na walikuwepo vijana wa Kiislamu katika karne hizi. Abu Bakr Tafaba leo huyo walikuwa watu wakizungumza Kiingereza utafikiri wamezaliwa Britain, au Malik Faisal Ibn Abdul Aziz alikuwa akizungumza utafikiria amezaliwa Britain. Lakini hawa watu wote walikuwa ni khadimu wakiutumikia nini Uislamu kwa lugha zile. Tunahitaji Waislamu wawe hivyo. Golden Voice ni watu walikuwa Waislamu, lakini wameitwa Golden Voice kwa sababu ya kutamka Kiingereza kizuri. Wenyewe Waingereza walikuwa wakimuita Golden Voice, sauti dhahabi, yani sauti ya dhahabu. Ulikuwa ukisikia lugha yake kabla hujamuona sura utafikiria huyu kashuka shehi na ndege shami kutoka British, lakini ilikuwa ni black kutoka Nigeria. Hawa ni Waislamu wote wameweka basamati katika kusoma lugha za kigeni. Kwa hiyo vijana wa Kiislamu, hime shime, msome lugha yoyote ile ya kigeni ambayo mtapelekea Uislamu mbele. Mtume kawasomesha kisha akawatuma sasa, akawasambaza. Miongoni mwa hao wengine wakapelekwa kwa Muqawqis hakim Misri, na lugha yake alikuwa anaijua. Mwingine akapelekwa Rome na Kirumi alikuwa anakijua. Mwingine akapelekwa Kisra na Abdullah ibn Hudhafa ndo alipelekwa Kisra na Kifursi alikuwa anakijua. Anakwenda anaongea na mfalme kwa lugha yake. Amr ibn Umayya alipelekwa nini Habasha, huyu alikuwa anakijua Kihabeshi. Kila lugha imesoma, kisha mtume anampa barua, na barua zake mtume bismillah anaanza assalamu alaikum, assalamu ala man ittaba alhuda, aslim taslam, na hivi na hivi, kuwaonesha watu kwamba yeye ni mtume na Uislamu ndio dini ya haki. Fa Amr ibn Umayya akhadha kitaba Rasulillah ila maliki al-Habasha an-Najashi, alipeleka barua ya mtume kwa mfalme wa Ethiopia, alikuwa Amr ibn Umayya. Zimesambazwa kote, wengine walijibu jeuri kama Kisra alichana barua ya mtume. Abdullah bin Hudhafa alipofika tu na barua ya mtume ili akampa Kisra, alipoisoma tu akaona min Muhammadin rasulillah ila Kisra azim al-Faris. Alipoona vile akasema ayuqaddimu nafsahu amami, anajitambulisha yeye kwanza ndio ananiweka mimi namba mbili. Ilikuwa aseme ila Kisra, aniweke mimi wa kwanza kisha aseme min Muhammad, lakini asema min Muhammad ila Kisra. Kwani yeye nani? Huwa abdi, yeye ni mmoja katika watumwa wangu. Ananiandikia barua ya kukosa adabu. Akaichana barua kabla ya kujua kaandikiwa nini ndani ya barua ile. Kisha akaambia mleteni aloleta barua tumuue. Akakwepa, akapata nafasi, karudi kwa mtume, katoa salamu, akasema ya Rasulullah, laqad mazzaqa Kisra kitabak, barua yako nimeipeleka lakini haikusomwa, imechanwa na Kisra. Bwana Mtume akasema Allahumma mazziq mulkahu kama mazzaqa kitabi, ya Rabbi uchane ufalme wake naye kama alivyoichana barua yako. Haukudumu ufalme wa Kisra.
Muqawqis hakimu Misri alipopata barua, radda raddan jamila, yeye alirudisha majibu mazuri, akamwambia mpeni alikuja na barua jariyatani, watumishi wa kike wawili, watabibu, na mpeni Muhammad daktari wa kumwangalia siha yake, wadaba, na mpeni Muhammad kipando, wa asalu na abyad, na mpelekeni Muhammad asali hii nyeupe. Hizi zote ni zawadi kwa maneno aliona katika barua, karudisha majibu mazuri na vile vile kampa Mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi. Wanawake wawili walikuwa Saida Maria al-Qibtiyya na dadake kuitwa Shirin. Bwana Mtume akamchukua Maria na ikawa ni milki yamin, na alimzalia mtoto anaitwa Ibrahim. Kamchukua Shirin kampa Hassan bin Thabit radhiyallahu ta'ala anhu. Kachukua Hasan na Abyad, kasema al-asalu fihi shifaa'un linnas. Kachukua daba kwa ajili ya jihad fi sabilillah, lakinahu radda at-tabib wa qala nahnu qaumun la nakulu hatta idha ju'na wa idha akalna la nashba. Daktari akamrudisha, lakini sio kwamba anakataa kutafuta dawa. Yeye ndio anasema tadawu ibadallah fa inna Allah lam yunzil da'an illa anzala laha dawa. Anamrudisha daktari kwa kuwa yeye ni mutakhassis at-tabibu al-a'zam. Anasema sisi ni watu ambao hatuli mpaka tukawa tunashiba, na tukila hatushibi sana, hatuli mpaka tuwe na njaa. Ni system ya Mtume. Ma mala ibnu adama wi'aa sharran min batni, hakujaza chombo mwanadamu chombo kiovu zaidi kuliko tumbo lake. Tumbo unapolijaza ndipo unapojaza maradhi. Lianna albatna baitu daa, idha intazamat almaida intazama aljismu kullu, wa idha fasadat almaida fasada aljismu kullu. Tumbo likiwa na nidhamu basi mwili mzima unakuwa na nidhamu. Tumbo likiwa halina nidhamu mwili mzima utakuwa hauna nidhamu, mtu huyo haishi maradhi. Kwa hiyo tukila Waislamu tule kidogo na tuweke nafasi tatu: chakula na kinywaji na hali ya kutanafasi. Lakini sisi Waislamu wa leo hizi nafasi tatu zote tunazijaza chakula. Nafasi ya chakula chakula, nafasi ya maji chakula, nafasi ya kutoa pumzi chakula. Utaona mtu anaemea na kwa masikio. Kwa sababu gani? Kajaza zote full tank. Kwa nini unakula hivyo? Ndio Bwana Mtume anasema la nakulu hatta idha juna. Mwingine mpaka anyanyuliwe, bwana alete mkono tukunyanyue. Anawaambia kabisa, mimi kila leteni bero, sababu mkiinuka hapa siwezi tena. Naona fahari na yeye yule bwana, nafuta kweli kweli. Kama kuna competition ya ulaji ndio wa kwanza. Mtume akamrudisha akasema, hili tumbo langu mimi linakwenda kwa mambo maalum, thuluthun li nafasi, thuluthun li sharab wa thuluthun li ta'am. Najashi alipopata barua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa Amr ibn Umayyah, anaingia katika palace yake, kaambia hadha kitabu rasulillahi ilaik. Kitab yani risala, hii ni barua ya bwana Mtume kanituma nikuletee. Aliposikia Muhammad Rasulullah, Najashi akaichukua kisha akashuka katika kile kiti chake cha enzi ijlalan, kwa ajili ya kuitukuza ile barua ya Mtume. Hakutaka kuisoma akiwa katika kiti chake, akashuka chini kisha akaifungua haraka haraka. Alipoifungua, alipoona maandishi yale na maneno, akaiweka katika macho yake, yani ijlalan lahu, anaitukuza tu ile barua ya bwana Mtume. Kisha baada ya kuisoma aliona kwamba Muhammad yaduuhu ila alislam, anamwambia Najashi na kuita uingie katika Uislamu. Baada ya pale tu alipoisoma tu akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, nimeamini kwamba huyu bwana ni mtume. Kisha akasema atamanna walau kuntu astati'u an adhhaba ila Muhammadin la dhahabtu ilayhi, natamani ningelikuwa naweza kwenda mpaka aliko Muhammad, nikenda wa atamarrahu baina yadayhi, nianze kumbusu mpaka miguu yake Muhammad. Mfalme huyo anazungumzia ni tabarruk na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini siwezi kwenda huko. Kusilimu kwake kulileta nusra vile vile, wakasilimu na mahabeshi wengine wengine pembeni. Barua anaitoa Amr ibn Umayya, anasikia shahada sasa kutoka kwa Najashi, lakini alikuwa na barua ya pili.
Barua ya pili lakini na kisa chake munfarida, ilikuwa ni baada ya Waislamu kuingia katika Habasha, na Habasha ilikuwa kuna manasara, na ndio ilikuwa dini ya nani? Najashi. Na mazingira ndio mazingira. Alikuwepo baina ya Waislamu bwana mmoja anaitwa Ubaidillah ibn Jahshi. Huyo alipoingia Habasha tu akabadilisha dini, kartadi, kwa maana ya kubadilisha Uislamu, akaona Uislamu si chochote si lolote. Angalia mazingira yanavyobadilisha. Ni very strong hii nature ambayo sisi tunaishi, au mazingira environment ambayo tunaishi. Inawezekana mtu ukawa wewe ni khamsu salawat nyumbani kwako, lakini ukaondoka ukaenda katika nyumba nyingine, wale watu wananalia pombe, wanaamkia pombe, kila kitu chao pombe. Basi sharani haraka haraka unaweza kubadilika kutoka katika khamsu salawat ikawa khamsu marat unakunywa pombe, kwa sababu mazingira yameshakuvuta. Mazingira yale ambayo mtu anachukulia anakwenda kuishi. Ndio maana tunasikitika kwa Wazanzibari wenzetu ambao wamekwenda Ulaya na Marekani, wengi wao ambao tunazipata taarifa zao ni taarifa zisizofurahisha abadan. Labda mtu aliondoka Unguja, labda alikuwa hafidhun lilquran, na mmoja aliniambia, mwalimu wa chuoni, binti mmoja alikuwa anamsomesha akahifadhi juzu 10. Sio mchezo kuhifadhi juzu 10. Anasema yuko Ulaya sasa hivi hata hana ile moja, hana hata juzu moja hana. Hasara kubwa. Sio kufilisika kwa pesa ndo hasara, kutoka maneno ya Mungu katika kifua chake mtu ndo hasara kubwa. Na makafiri ndo lengo walilolifanya hili ili kufuta ule Uislamu. Alisimama kafiri mmoja akanyanyua msahafu akasema, hatuwezi kuuvunja Uislamu isipokuwa kwanza kwa kitabu hiki. Tukifuta kitabu hiki. Akasimama mmoja na hamasa akachukua akakichana kitabu, aya zote za Qur'ani zikatapakaa pale. Akamwambia, wewe ni mjinga, mimi sikudhamiria hivyo. Lengo langu ni tuzifute hizi aya zilizokuwa ndani ya vifua, sio tuchane misahafu, wala sio tuichome misahafu. Tukichoma misahafu yote wataandika mipya tena, wataandika kutoka kwa vitoto vidogo, vitasimamishwa tu vianze kusoma. Kila mmoja anasoma juzu moja moja tu mpaka 30. Kuna wengine wamezijua zote juzu 30, wanazijua ala dhahri ghaib. Kwa hiyo kuzifuta aya hizi sio kuchoma misahafu wala kuchana karatasi zake, ni kuzibrainwash zile, kuziwash zile brain zao na ile akili na zile nyoyo, tuzikoshe aya za Qur'an zilizokuwa katika nyoyo, tuwaundie mazingira mengine kidogo kidogo, wachukie, waone ni upuzi kusoma Qur'an, waone kuhifadhi Qur'an ni upuzi. Tukifanya hivyo tumewapata. Sasa mazingira ya Unguja ni mazingira mazuri, yapo tunaona mabaya, na ni kweli ubaya japo upo, lakini makubwa, percentage kubwa ni mazingira safi sana, ni mazingira mazuri sana, huwezi kuyapata mahala popote pengine katika dunia. Lakini kama mtu utaondoshwa kidogo tu mazingira haya uliyoyashiba, ukapelekwa katika mazingira ya kiulaya Ulaya, tuona mwanamke mutahajiba anaanza kuvaa mini. Alikuwa havai jinsi nyumbani kwao, sasa hivi ndo mvaji hodari. Alikuwa hawezi kutembea bila mtandio, sasa hivi manywele wazi na kifua wazi na halum majara. Alikuwa hafanyi machafu, sasa hivi anaweza kuyafanya. Si chochote isipokuwa ni mazingira yanayobadilisha. Kwa hivyo tuogope sana mazingira. Wewe unalea nyumbani, lakini mtoto kwa nini amekuwa na tabia mbaya kuliko babake? Kwa sababu ya mazingira. Ndani ya nyumba kuna walimu wawili tu, baba na mama. Akishatoka nje ya nyumba kuna walimu chungu nzima, tena wana PhD, wengine ni maprofesa, wengine ni madokta, wametahasas. Fani ya zina wanayo, fani ya uliwat wanayo, fani ya ufuska wanayo, fani ya kila kitu wanayo. Mwalimu anamfundisha mtoto mambo chungu nzima, akirudi nyumbani wanamshangaa, babako wewe fulani, babako wewe akhlaki zake fulani, mbona umekuwa hivi, umemwiga nani? Ni mazingira ndio yaliyomtoa pale. Abdallah au Ubaidillah ibn Jahsh kaondoka katika nchi ya Makka akiwa ni Muislamu na akapata sharafu ya kuwa muhajiri wa kwanza kutoka kwenda Habasha. Usiku Bibi Ramla aliota ndoto. Ndoto ile alimuona mumewe katika hali mbaya, anatisha mno, anatisha sana. Nasema raaituhu fi aqbahi sura ma raaituhu min qabl.
Nimeota mume wangu, nimemuona katika mandhari mabaya, anatisha, sijawahi kumuona katika mandhari hayo. Kisha ananiambia maneno, ya Ramla, laqad nadhartu fi dinina wa dini nasara falam ajid ajmala ad-dini wa ahsana min dini nasara. Anambia mke wangu, katika kutizama na kupekua nimeona hakuna dini nzuri kama dini hii ya Kikristo. Kwa hiyo mimi naondoka katika dini ya Muhammad naingia katika unasara. Ndoto hiyo inamjia nani? Ummu Habiba. Ummu Habiba ndio Sayyida Ramla bintu Abi Sufyan. Anasema nimemuota ananiambia dini safi ni unasara. Nilipoamka nimekaa na tafakari ndoto ile, na ndoto na ndoto. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ru'ya saliha min Allah. Saa ingine ru'ya, ndoto inatoka kwa Allah, ni message Mungu anakupa, nataka kuonyesha baadhi ya mambo. Mtume alikuwa akiona mambo katika ndoto, mengine yanakuja kweli. Kwa hiyo ndoto yoyote unapoiota ina maana, na ndiyo maana katika Uislamu kukawa watu Mwenyezi Mungu amewapa ilmu ya ta'biri ru'a kama alivyopewa Saidina Yusuf ibn Yaqub alayhi salam. Na katika Uislamu walikuwepo kama kina Muhammad ibn Sirin, Muhammad ibn al-Qasim. Hawa wote walikuwa wakizitafsiri ndoto, utadhani ulikuwa unaagana nao au unaota pamoja nao. Ni ilmu tu, gift Mungu amewapa. Siku moja akaota mfalme anataka kupigana vita na Waislamu, akaota amepanda ndovu na watu wanapiga magoma wanasherehekea. Akawauliza watu wake asubuhi, nini maana yake? Akamwambia, maadamu umeota tumepanda ndovu na watu wanasherehekea, hiyo ni maana kwamba tutashinda na watu watasherehekea ushindi. Ndio ndoto yake maana yake, tutawashinda Waislamu na tutasherehekea ushindi. Mfalme huyo akasema, la, tafsiri zenu mimi sizipendi wala siziamini, niitieni mmoja katika watu wa Muhammad anitafsirie ndoto hii. Akaitwa Muhammad ibn al-Qasim. Akamwambia, madha raait, umeota nini? Akasema, raaitu anni arkabu alfila, nimeota napanda ndovu. Akamwambia, abshir bila hazima, utashindwa katika vita vyako dhidi ya Waislamu. Kaambia, wakaif, nitashindwa vipi na mimi nimepanda ndovu, ishara kwamba ninakuwa mwanajeshi hodari. Akaambia, haina maana hiyo. Amma rukubu lfil, kupanda kwako kwa ndovu, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabi lfil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Kamtolea tafsiri kutoka katika aya ya Qur'an kwamba ishara ya wewe kupanda ndovu ni kama walivyofanywa watu wa ndovu, na wewe utafanywa hivyo hivyo. Kasema sasa hawa watu madhalu qaumi yamkuruna tubul, mbona watu wanapiga ngoma wanasherehekea nini? Akaambia ndio, haina maana kwamba ndio wameshinda. Fa idha nuqira fi an-naqur fadhalika yawma idhin yawmun asir ala al-kafirina ghayru yasir. Inapopigwa hicho chenye kupigwa sio siku nyepesi kwa makafiri, ni siku nzito sana, na wewe ni mmoja katika makafiri. Abshir bil hazima. Akaona haya, wacha tujaribu. Wakajaribu, wakaona vile vile alivyotafsiria ndoto hiyo. Yaani ndoto ni risala, ni salamu Mungu amekuletea. Kwa hiyo alipoamka Umu Habiba anatafakari, kwa nini nimeota ndoto hii? Mara anakuja mumewe Ubaidillah ibn Jahsh, anamwambia ya Umma Habiba, laqad nadhartu fi ru'ya, laqad nadhartu fi dini, nimetizama sana katika dini. Wa raaitu anna an-nasraniya, nimeona kwamba huu nasara dini hii ndio dini yangu hii, kwa nini mimi niishi katika Uislamu? Basi kuanzia sasa laqad ghayyartu dini, nimertadi mimi, sio tena Muislamu. Sasa wewe mambo mawili, imma an utalliqaki wa imma an tatanassar, na wewe nifuate mumeo katika dini yangu, au kama hutaki basi tena. Na katika hukumu Muislamu wa kike mumewe kama ni Muislamu akirtadi tena ndoa pale hamna. Au Muislamu wa kike hafai kuolewa na mtu isipokuwa Muislamu wa kiume anafaa kumuoa ahlul kitabu, watu waliopewa kitabu, lakini sio kinyume chake. Yaani sisi wanaume tunaweza kuwaoa ahlul kitabu wa kike, lakini ahlul kitabu wa kiume hawafai kuwaoa wanawake wetu wa Kiislamu. Kwa nini?
Kwa sababu sisi tunaamini mitume wote. Ahlul kitabu wanagoma kumwamini Mtume Muhammad. Sasa sisi tukimchukua mtu kutoka kwao, tukimfundisha mambo yetu, tutakuwa hatuna ambaye tunamvua katika mitume, tukasema Isa kadha au Musa kadha. Tumemchukua huko na zile zile taalima anazopewa kule kuhusu mitume anazikuta kwetu. Lakini wao wakimchukua wetu wakimpeleka kule kwao, watakwenda watamwambia Muhammad hakuwa mtume, watamtia fikra chafu ambazo sisi fikra hizo hatuna. Sasa ndio maana sisi tunawaoa, wao hawatuoi, kwa sababu sisi imani yetu ni moja kwa moja, yao ina mashaka. Ahlul kitab. Kwa hiyo mwanamke huyu ikabidi hana la kufanya tena. Angalia alivyojitolea. Babake ndo Zaimu al-Kafirin, Abu Sufyan wakati huo ndo bwana mkubwa wa makafiri kabla ya Uislamu wake. Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyan, maana babake ndo Abu Sufyan mwenyewe. Yeye na Muawiya ni watu ndugu kabisa. Kwa hiyo Ummu Habiba kaacha babake na mali zake na kila kitu chake, kauchagua Uislamu sababu ya mumewe. Wamehama, lakini anakuja huko anakuta mume anamwacha mkono, anajikuta sasa katika hali ngumu sana. Bwana Mtume habari hizi zote anazipata kwamba Ubaidillah katanasar, kabadilisha dini. Sasa mwanamke huyu hana mume, yuko katika hali ngumu, na kishazaa mtoto anaitwa Habiba, ndio maana ikaitwa Ummu Habiba. Sasa badala ya kwamba kishaingia Ukristo, ikawa anaukebei Uislamu. Sasa wapo watu ambao wametoka katika Uislamu wakaingia katika Ukristo, tena wakawa wanakwenda kwa njia moja au nyingine, wanaukebei Uislamu sababu walikuwa huko wanaupaka matope. Lakini hata watu wote wakiamua kuipaka matope mbingu, watakuta matope yote yanaangukia nyuso zao, na mbingu itabakia vile vile inang'ara safi bila ya doa. Ndio Uislamu ulivyo. Sasa zaidi ya hayo, akawa anakwenda katika baa zile, anakunywa pombe. Tumesema badala ya kusali khamsa marati, ikawa anakwenda katika pombe khamsa marati, mpaka akafa katika hali ile ile, waliyadhu billahi min dhalik. Mtume anasema msimshangae mtu wala msipendezewe na amali za mtu mpaka mtizame mwisho wake utakuwaje. Innamal a'malu bil khawatim, hakika amali inatizama mwisho mwisho. Msione mtu anakuwa anafanya mazuri anafanya mazuri anafanya mazuri akanyongeka akaona mie tena mie fil janna. La, mpaka utizame mwisho wako utakuwaje, kwa sababu hujui. Mara utaona mtu anabadilika tena kubadilika. Inna quluba bani adama jami'an baina usbu'aini min asabi'i arrahman yusarrifuha kaifa yasha. Mwenyezi Mungu anasarifu vitu. Ndio maana Mtume anasema ya muqalliba alqulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kuzizungua nyoyo uthibitishe moyo wangu katika Uislamu. Bwana Mtume akapata habari kwamba Ummu Habiba akaachwa, mumewe kartadi na anautukana Uislamu na kafa katika ukafiri. Sasa barua ya pili aliyokuwa nayo Amru ibn Umayya ilikuwa ni barua anampa Najashi. Mtume anamwambia Najashi, niozeshe, nenda uniposee Ramla bintu Abi Sufyan. Sacrifice kaifanya ni kubwa, kaacha babake Zaimu Quraish, kaacha kila kitu chao, mali nyingi nyumbani kaacha, kaamua kupata shida katika Uislamu, kaamua kustrike ndani ya Uislamu hata baada ya mume kurtadi, akaamua kubakia huku huku, hasimfuate kule. Mtume akaona hana jaza isipokuwa nimchukue Ummu Habiba awe mke wangu, awe mke wangu, awe ni ummul mu'minina jami'an. Ndio barua ya pili alikuwa nayo, akampa Najashi. Najashi akiisoma akamwambia nenda kaniposhee Ummu Habiba. Bwana Mtume alioa baada ya kumwoa Bibi Khadija. Mtume alikuwa na miaka 25 alipomuoa Bi Khadija. Kaishi na Bi Khadija kwa muda wa miaka 25 mingine, robo wa karne. Ina maana bwana Mtume hakuoa mpaka alipopindukia miaka 50. Fiziolojia inakuwa mtu hapa sio umri wa kuoa, kwa sababu zawaji inakuwa muleha baada ya miaka 15 mpaka 20, 25, 30, mtu hapo anakuwa na nguvu. Sababu anaweza kuimagine nguvu hizo. Lakini tena ukishapindukia wewe umekuwa miaka 50 pale tena physiolojia, physically Unakuwa mtu pale huna nguvu zile ambazo kama ulizokuwa nazo katika zaharatu shabab. Mtume hakuoa isipokuwa baada ya kupindukia miaka 50. Na kuoa kwake basi ilikuwa ni kwa malengo maalum. Kama hii ni siasa aliyoifanya Bwana Mtume ya kumwokoa Ummu Habiba. Ina maana Madina yote au Maka kule hakukuwa na mke wa kuoa Bwana Mtume mpaka amtume mtu Habasha amposee Najashi amuoe Ummu Habiba. Pale pale kama ni mke tu anapata. Lakini baada ya kuzipata habari zile zinaumiza katika moyo na kuona istiqama ya Ummu Habiba, kamtuma mtu na barua naambia Najashi ni posee. Ndio malengo ya Bwana Mtume katika zawa. Ukiingia kwengine, Zainab bintu Jahsh kaolewa na Zaid ibn Haritha, na Zaid ibn Haritha ni mtoto wa Mtume kwa tabani, na tabani inataka kuharamishwa kwa sababu inaingiza mambo ya haramu ambayo ni halali yanakuwa haramu na ya haramu yanakuwa halali. Kwa sababu mtu atakaa na mke wako kwamba ni mamake, kumbe si mamake. Kwa hiyo taratibu ya mambo haya yote inataka kufutwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akampelekea Zaid mkewe Zainab akamuoa, na baadaye Zainab akaachwa na Zaid. Mwenyezi Mungu akamwambia haya, nenda kamuoe wewe. Kenda kamuoa, si lolote kwa sababu ya kuivunja ile tabani. Asiitwe tena Zaid ibn Muhammad, aitwe tu ud'uuhum liabaihim huwa aqrabu inda Allah, aqsatu inda Allah. Waiteni kwa majina ya baba zao. Hilo ndio jambo la uadilifu zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Fa in lam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fi ddini wa mawalikum. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Vile vile ukiangalia wanawake walikuwa hawapati mwalimu. Baada Mtume sallallahu alayhi wasallam akachukua baadhi ya wanawake wakawa qimma, miongoni mwao Sayyida Aisha, Sayyida Hafsa. Hawa wote walikuwa wanawake, wakitaka fatwa wanakwenda kwa wanawake tu kwa ajili ya nashri al-ilm. Alhasil tena malengo maalum Bwana Mtume kaoa, sio kama anavyosema mustashriqina. Mtume alikuwa akipenda wanawake, ndio maana akakusanya wanawake wengi na hakutoa ruksa kwa waumini wengine isipokuwa wake wanne tu. La, angalia physically mtu anapata hamu ya kuoa akiwa na umri gani. Angalia Sayyidina Amru akampa barua Najashi. Alipoipata Najashi akamtuma mtu. Abraha alikuwa ni mtoto wa kike anaishi katika nyumba ya Najashi akimtumikia Najashi. Abraha huyu akaenda kwa nyumbani kwa Bibi Khadija, Bibi Ramla Ummu Habiba, kaugonga mlango, akamwambia mimi nimetumwa na mfalme Ummu Habiba. Mfalme yukriuki salam, anasema inna Muhammadan rasulullah yakhtubuki li nafsi, inna Muhammadan rasulullah yakhtubuki li nafsi, Muhammad anakuposa, anakuhitaji, anataka kukuoa. Basi Ummu Habiba akanyanyuka akasema basharaki llahu bil khair, basharaki llahu bil khair, Mungu naye akubashirie mambo ya kheri, Mungu akubashirie mambo ya kheri. Alikuwa na bangili mbili amevaa Ummu Habiba za fedha, akazivua akamvisha mwanamke yule kwa neno tu alilosikia kwamba mtume anakuposa. Kazivua na bangili kampa Abraha. Kisha baadaye anakuambia yupo mtu alikuwa karibu zaidi na wewe, iwe mwakala wako akuwakilishe katika hili jambo, kwa sababu wewe uko mbali na watu wako. Akasema yupo Khalid ibn Sa'id ibn al-As, yeye ataniwakilisha katika jambo hili. Kwa hiyo Najashi akawaalika Waislamu wote walikuwa Habasha, kamleta Ummu Habiba, akatoa khutba ya kumwozesha mtume kwa uwakala, kumwozesha Ummu Habiba. Akasoma khutba mwenyewe Najashi, na wameiandika baadhi ya ulama wa tarikhi, wanasema alitoa khutba akasema bismillah alhamdulillahi rabbil alamin almalik alquddus assalam almu'min almuhaymin alaziz aljabbar. Kisha akasema shuhudieni kwamba mimi namuozesha Muhammad kwa uwakala alonipa kumuozesha Ummu Habiba Ramla binti Abi Sufyan. Akasimama na yeye kwa upande wa wakala wa mwanamke huyu Khalid ibn Sa'id ibn al-As, akasema na mimi nimekubali na ninamuozesha bwana mtume Ummu Habiba kwa uwakala niliopewa na Ummu Habiba. Kuanzia hapo watu wakanyanyuka, akasema kaeni, mahari yake natoa kwa niaba ya mtume 400 dinar min dhahab. Katoa Najashi 400 dinar Dinari 400 za dhahabu akazitoa akazikukuta mbele ya Ummu Habiba. Ummu Habiba baada ya kupata pesa akamuita tena Abraha, akamwambia wakati ule nimekupa dhahabu za fedha, alikuwa sina kitu, sasa hivi nimekuwa na pesa, chukua hizi zote, chukua wewe. Yeye anataka tu ile kuwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa sio mali ndio inawahangaisha kwamba ametoka zao Maka wameingia Ethiopia wanatafuta pesa kama watu siku hizi wanavyohama. Sisi tunahama kwa maslaha, bwana hakuna maslaha hapa, tuhame twende sehemu nyingine. Wanahamia dini yao hata baada ya kupata hizo pesa, kwa wao si chochote si lolote. Abraha anamwambia njoo, nimekupa dhahabu fedha kwa sababu kwa sina kitu, sasa hivi nina dinari 400 za dhahabu, chukua wewe zote, mimi sitaki hata moja. Abraha akasema mimi naishi katika nyumba ya mfalme, hakuna ninachokihitaji nikakikosa. Kwa ajili hiyo mimi nina khidma moja tunataka unifanyie, na sitoridhika kama hutonifanyia. Salamu zangu mpelekee Muhammad ibn Abdullah, kisha mwambie laqad amantu bihi wa saddaqtu, nimemwamini na nimesadikisha na mimi nimemfuasi katika wafuasi wake, usije ukasahau salamu hizo. Ikawa Abraha akienda akirudi anamwambia Ummu Habiba, la tansaina, usije ukasahau salamu hizo. Akienda akirudi anamwambia usije ukasahau, mpaka Ummu Habiba ikawa kahifadhi salamu hizo. Watu wakalishwa karamu. Baada ya kulishwa, kaandaa majahazi sasa ya kumpeleka Arusha kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Majahazi yale yakaandaliwa, akaingizwa Ummu Habiba na Waislamu wengine wakawa wanaanza kurudi kwa ajili ya kumpeleka Ummu Habiba kwa mumewe. Kisha akapewa bakora tatu za Kiethiopia, zawadi ya Mtume, kisha na manukato na vitu vingine vingine. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa ni zawadi analetewa. Waislamu wakaondoka Habasha wakaja zao Makka kumpelekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi zile. Walipofika, Bwana Mtume akachukua bakora moja, ya pili akampa Saidna Umar ibn Khattab, nyingine akampa Saidna Ali ibn Abi Talib, au moja alimpa Abu Bakr as-Siddiq, sina hakika kati ya Abu Bakr na Umar, lakini moja akaichukua Saidna Ali, moja ilikuwa nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio ile bakora alikuwa Mtume kama sio msikitini anasali, anakuwa ameielekea bakora hiyo kama sutra, ndio bakora yenyewe hii ikaipata ni zawadi vile ngapi? Ethiopia, kampa Malikul Habasha. Bibi Umu Habiba kaja akaingia katika nyumba ya Mtume kwa Ummul Mu'minin radhiallahu ta'ala anha. Waislamu, Sayyidina Najashi, Uislamu ukawa ndio dini yake sasa. Lakini sha Allah, Mwenyezi Mungu alipenda vile vile asije akaonana naye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya hijra au kabla ya fathi Makka. Fathi Makka ilikuwa mwaka wa 8. Baadhi ya tafsiri, baadhi ya history zinasema mwaka wa 9, baadhi ya history zinasema kabla ya hijra, kabla ya fathi Makka, yani mwaka wa 8 au mwaka wa 7. Mwaka wa 7 huu ndio barua zilipelekwa. Kwa hiyo kubaila alhijra, kubaila fathi, kabla ya Mtume kuingia Makka kuifutuhi, Abraha Najashi alifariki huko huko Ethiopia. Baada ya kufariki Bwana Mtume akapata salamu, akaenda msikitini akawaambia masahaba, laqad mata al-yawma rajulun salih, leo amefariki mtu mwema. Akhukum Ashama ibn Abjar, kafa leo ndugu yenu Najashi. Faqumu wasallu ala akhikum, simameni mumsalie ndugu yenu. Na ndio maana ukisoma utakuta salatul janaza alghaib, mtu alokufa mbali anasaliwa kwa tashria aliyoifanya Mtume kwa maiti wa pekee alomsalia Bwana Mtume akiwa mbali, Najashi. Bwana Mtume alisali salatul ghaib, almayitul ghaib, mfu au maiti alikuwa mbali hayupo, akasaliwa. Hii ndio sala aloisali ya pekee Bwana Mtume kumsalia mtu wa mbali sana akiwa ni Najashi. Kwa hiyo Mtume akamsalia Najashi kwa ule wema wake na imani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akabidi amsalie, na Waislamu wakafanya safu nyuma yake wakamsalia. Bibi Aisha na maneno anasema, ilikuwa tukipata habari kwamba katika kaburi la Najashi kuna nuru bado inaonekana mpaka wakati huo. Bibi Aisha anazungumza anasema, mazala nuru yura, bado nuru inaonekana katika kaburi la Najashi.
Mwenyezi Mungu amwendee radhi Najashi, ameutumikia Uislamu na huyo ni sahaba wakihesabiwa masahaba na ni tabi'in wakihesabiwa matabi'in. Mwenyezi Mungu atupe imani thabit, ataqabbal saumu zetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik.